Karibu mpenzi mtazamaji wa PHQ Habari katika mfululizo wa makala zetu. Na leo tutaangazia swala zima la utoaji wa huduma za kiroho katika magereza yetu. Kwa muda wote utakuwa nami msimulizi wako Geoffrey Donato Sijaka. Jeshi la Magereza likiwa ni taasisi muhimu ya serikali iliyopewa jukumu la urekebishaji wa wafungwa, limeendelea na jukumu hilo kwa ufanisi wa hali ya juu, huku likishirikisha taasisi nyingine ikiwemo za kidini ili kufanikisha zaidi shughuli za urekebu. Kwa mujibu wa sheria, wafungwa wana haki ya kuabudu. Hivyo kwa kutambua hilo, jeshi la magereza limekuwa likitoa kibali kwa viongozi wa dini kuingia magerezani na kutoa huduma za kiroho. PHQ Habari imefika gereza kuu Isanga kuona hali ilivyo kuhusu utolewaji wa huduma za kiroho, na hapa mkuu wa gereza, kamishna msaidizi wa magereza Zefania Neligwa anaeleza.
Kamishna msaidizi wa magereza Zefania Neligwa, mkuu wa gereza kuu Isanga Dodoma. Ndugu mwandishi wa habari, upande wa dini ipo kikanuni na ipo kisheria. Viongozi wa dini kutoka nje ya magereza, kwa maana mashehe, mapadri, wachungaji wanaruhusiwa kuja kutoa huduma magerezani kwa wafungwa na mahabusu. Kwa hapa gereza kuu Isanga Dodoma, siku ya Ijumaa amekuwa akiingia shehe kutoa huduma kwa ajili ya wafungwa na mahabusu wa Waislamu. Siku ya Jumamosi amekuwa akiingia mchungaji upande wa Sabato, na siku ya Jumapili amekuwa akiingia padri pamoja na mchungaji kutoka Lutheran Church na padri kutoka Roman Catholic ambao amekuwa akitoa huduma za kidini kwa wafungwa na mahabusu ambao ni wanafunzi wetu. Kwa hiyo sina shaka kuhusu hili, na tumekuwa tukifanya nao kazi bega kwa bega, kwa maana wanahusika moja kwa moja kwenye swala zima la urekebu wa wafungwa, kwa sababu wanapotoa huduma za kiroho kwa wafungwa na mahabusu huwa wanabadilika tabia na wao kuendelea kuimarisha ulinzi na usalama, lakini pia utulivu na amani gerezani. Kwa hiyo jeshi la magereza linasapoti sana viongozi wa dini na tuna encourage sana viongozi wa dini kuja magerezani, na jeshi la magereza kupitia ofisi ya Kamishna Jenerali kila wakati limekuwa likitoa vibali kwa viongozi hao kuingia magerezani kwa ajili ya huduma hizo muhimu sana. Kuhusu utaratibu ni kwamba wanaomba kupitia kwa Kamishna Jenerali, lakini barua zao kupitia kwa mkuu wa wilaya husika ambaye pia anapata maelezo kutoka ofisi ya uhamiaji ili kujiridhisha kama huyu ni raia wa Tanzania anayetaka kwenda kutoa huduma ya kiroho gerezani. Hakuna ukiritimba wala hakuna changamoto yoyote, ni kufuata tu utaratibu, na wako wakipata vibali. Na viongozi wanaotoa huduma hapa gerezani, kwa maana gereza kuu Isanga Dodoma, wote picha zao zipo. Na hata hapa gerezani imekuwa ni bahati nzuri sana tumepata viongozi ambao wamechaguana wenyewe kwa wenyewe, kwa maana wapo wafungwa na mahabusu ambao ni viongozi wa dini. Wengine waliingia wakiwa na matatizo, wamekuwa kama wapagani hivi, lakini baada ya kuingia magerezani na kupata huduma za kiroho wamebadilika, na wengine wamekuwa ni walokole, wacha Mungu, wamekuwa wakiwasaidia na wengine. Hata huduma za ubatizo ninayokuhakikishia mwandishi wa habari, siku ya Jumamosi iliyopita ameingia kiongozi kutoka wa Sabato, ameleta huduma ya ubatizo kwa wafungwa waliokuwa hawana dini hapa gerezani. Majuma matatu yaliyopita ameingia mchungaji kutoka Tanzania Assemblies of God, amefanya ubatizo kwa wafungwa na mahabusu baadhi ambao walikuwa hawana dini hapa gerezani.
Ni hatua gani za kufuata kwa watumishi wa Mungu ili kuweza kupata kibali cha kuingia gerezani kutoa huduma za kiroho? Na hapa kamishna msaidizi wa magereza ACP Emmanuel Onel Malisa anayesimamia huduma za wafungwa kutoka makao makuu ya magereza anaeleza kwa kina.
Kwanza anatakiwa awe amepitia kwenye gereza ambalo anategemea kwa kutoa huduma hiyo, akijitambulisha kwa barua. Katika utambulisho wake, vitu ambavyo vinahitajika ili kupata kibali, anatakiwa awe na barua ya utambulisho wa kanisa lake ambalo linamtambua, ambalo litamtambulisha kwa mkuu wa gereza husika, na atatakiwa pia Kutambulishwa au kutambuliwa na mkuu wa wilaya husika kama ni mkazi wa maeneo hayo. Kitu kingine ambacho takiwa ili kuthibitisha uraia wake, anatakiwa awe na cheti cha kuzaliwa au kitambulisho cha NIDA. Kama hana vyote, inabidi apate barua kutoka ofisi za uhamiaji katika wilaya anayoishi. Sambamba na hiyo, mtu huyu ambaye anatarajia kutoa huduma kwenye gereza husika anatakiwa awasilishe cheti cha usajili wa kanisa lake au kanisa hilo, picha tatu passport size za rangi, hiyo barua ya uhamiaji, barua ya kanisa lake inayomtambulisha, barua kutoka kwa mkuu wa wilaya ikifungashwa na barua ya mkuu wa gereza kuleta maombi hayo kwenye ofisi ya makao makuu ya magereza ambayo itafika kitengo cha OMSI kwa ajili ya kutoa kibali kwa niaba ya mkuu wa jeshi. Ofisi ya huduma kwa wafungwa akishajiridhisha kuwa mtu huyu amekidhi vigezo vyote, huwa tunatoa kibali moja kwa moja kwa mhudumu huyo kurudi kwenye kituo walichoomba, na kibali kinatoka na kuwa tayari kuendelea kuhudumia. Hizo ndio taratibu ambazo tunazitumia kwa sasa, na kibali hiki mara nyingi kinatumika kwa gereza lile ambalo ameombea tu, sio vinginevyo, unless kama baadaye sheria zinazobadilika zikaamua vinginevyo. Ni taratibu ni huo kwa kifupi. Ya kwa kibali ambacho kitakuwa maombi ambayo yatakuwa yamekizi vigezo vyote, yanapofika ofisi hii ndani ya siku mbili au hata siku hiyo moja imeshafanyiwa kazi na kurudishwa kituo husika. Lakini endapo itakuwa labda amemisi vigezo, lazima mawasiliano yafanyike na kituo husika kwa ajili ya kukamilisha taratibu zote.
Ndio hiyo.
Hapo ndio unaweza kukuta maombi yakawa yanachelewa, lakini kama maombi yamekamilika ndani ya siku mbili atakuwa ameshapata majibu kupitia kituo alichoombea.
Aidha, ACP Malisa anaeleza ni makosa gani yakifanywa na kiongozi wa dini yatapelekea kufutiwa kibali cha kutoa huduma ya kiroho gerezani.
Taratibu na miongozo ya magereza yanajulikana, na kila mtumishi ili aingie gerezani lazima awe amefuata taratibu na miongozo yote ya magereza. Endapo tutokea kukiuka taratibu yote ya magereza, hiyo ni moja kwa moja itakuja kuweza kumfutia sifa ya kuendelea kuhudumu. Kwa mfano, ameingia na vitu ambavyo haviruhusiwi gerezani, kama ameingia na simu kwa kujificha, au ameingia na silaha, au amekuwa ni mtu ambaye anatumia kofia ya dini kuchochea au kubagua, hii ina disqualify moja kwa moja. Kwa hiyo mhudumu yoyote bila kujali dhehebu lake, dini yake, anatakiwa asimame kwenye kweli na bila kubagua dini ya mwenzake. Ni hayo tu.
Sasa labda huduma za kiroho magerezani zimekuwa na msaada kiasi gani kwenye upande wa kurekebisha wafungwa, umuhimu?
Ya huduma za kiroho magerezani kwa kiwango kikubwa zinasaidia. Unajua, mtu anapowekwa karibu na Mungu huwa anakuwa na mawazo tofauti ya kiutu zaidi, tofauti na mtu ambaye anakuwa yuko mbali na Mungu. Kwa hiyo watumishi ambao wanatoa huduma hizi wanasaidia sana jeshi kuweza kuwaweka wafungwa au mahabusu katika hali ya upendo, amani na utulivu wanapokuwa magerezani. Na inawezekana hata wengine kukutana wanatoka nje wakiwa wamebadilisha mitazamo yao na kuwa watu wa dini, mpaka viongozi wa dini ikiwezekana. Kwa mfano, kuna wadau kadhaa tuliokutana nao ambao walishakuwaga magerezani, lakini baadaye wakuja kupata elimu ya dini wakiwa magerezani, wamemaliza na sasa hivi wengine ni viongozi wa dini.
Kuna baadhi ambao wanahudumu kwenye kanisa la Assemblies of God ni wachungaji kama wawili. Kwa hiyo naamini kuwa huduma hizi zinasaidia kwa upande mkubwa sana kwa jeshi la magereza kuelimisha wafungwa wetu kuwa na moyo wa huruma na moyo wa kimungu. Pia wito kwa viongozi mbalimbali wa madhehebu mbalimbali ni kushikamana kama ndugu moja bila kujali ni Islamic, Kristiani au pagani. Kwa sababu wanaposhikamana ina maana tayari tunajenga watu kwenye njia iliyo sahihi. Wakitengana inakuwa ni matatizo. Kwa hiyo nashauri sana na ninatoa rai au viongozi wa madhehebu mbalimbali au wa dini tofauti hizi kuendelea kutoa huduma hii kwa nia njema ya kumtukuza Mungu na kuwajengea watu tabia njema.
Mara baada ya kumsikiliza mkuu huyo, moja kwa moja ni kupeleke kushuhudia kwa vitendo yale yaliyosemwa na mkuu huyo. Na hapa mafundisho ya kidini kwa Waislamu yanaendelea gerezani.
Atarejea kwa Mwenyezi Mungu. Lakini Ibilisi ndiyo huyo, na kuamini kwake huko. Alipewa amri na Mwenyezi Mungu kwamba asujudu, alifanya jeuri akakataa. Huo ni mfano mzuri wa wazi, kwani imani yake tupu bila matendo haikufai kitu, na ndipo Mwenyezi Mungu alipoanza kumtia adhabu kwa kumtoa peponi kama alivyosema ndani ya Qur'ani ya kwamba fakhrujuhu minha illa innaka jamii. Maana ya msemo huu ni kwamba toka humo peponi, kwani wewe unastahili kuwa mbali na rehema. Ndugu zangu Waislamu, tujue wazi kwamba imani tupu haifai kitu. Vile vile amali tupu isiyokuwa na amani pia haifai kitu. Tunakuomba Mola wetu mtukufu tujalie tuwe ni wenye imani pamoja na vitendo. Alhadith: amrukum bil imani billahi wahdahu atadhiruna ma la imana billahi wahdahu shahadatu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa iqamu salat wa itau zakat. Tafsiri ya hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, na watakieni muamini Mwenyezi Mungu mmoja. Je, mnajua maana ya kuamini Mungu mmoja? Ni kukiri kuwa hapana Mola ila Mungu mmoja, hana mshiriki, na kusimamisha sala na kutoa zaka. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu biqaulihi yahtadi almuqtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala min kaidin alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walladhina amanu billahi wa rasulihi wa lam yufariqu baina ahadin minhum ulaika sawfa yu'tihim ujurahum wa kana Allahu ghafuran rahim.
Tafsiri ya aya hii ni kwamba wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na mitume yake wala wasimfarakishe yeyote katika hao, bali wamewaamini wote, atapewa ujira wao, na Mwenyezi Mungu ni msemehevu na mrehemu ni msemehevu na mrehemu. Ndugu zangu Waislamu, tujue wazi kwamba kumwamini Mwenyezi Mungu na mitume wake wote ni wajibu kwetu sisi sote. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim.
Aidha, PHQ Habari ilipata fursa ya kuhudhuria ibada ya waamini wa dhehebu la Waadventista wa Sabato Jumamosi ya Novemba 18, ambapo mchungaji kutoka usharika wa Kizota aliwaongoza wafungwa na mahabusu katika ibada hiyo.
Ni wewe utoshaye, Mungu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifiche bandarini, shari wanikingia, vitani wanitosha. Na kutaka mpaji, vyote napata kwako, ni wako.
Zote zinahamia wapi? Mbinguni. Kwa hiyo hata wewe uko hapa, hata ukiwa kwenye chumba peke yako inatosha. Utakapomwomba Mungu atafanya nini? Atasikia mbinguni. Na ndio maana nasema light tungetambua, light tungejua kila ambacho kinafanyika wapi? Mbinguni. Kwa hiyo hatuna haja. Wakati mwingine unaweza kusema sasa, mbona hapa mimi niko peke yangu? Nataka nikwambie, unahitaji tu wewe mwenyewe. Wakati Yohana yuko katika kisiwa cha Patmo, alikuwa mpweke, lakini alimuomba na Mungu akafanya nini? Akamsikia. Kwa hiyo wapendwa, usije ukasema mimi mbona sasa niko hapa, mbona wachungaji, mbona nani? Hapana. Hiyo huduma ilifanya nini? Ilikoma. Na hakika hiyo huduma isingekoma, ingekuwa changamoto. Maana ungekusanya maelfu na watu wote waende. Maana yake usingeweza kufanya. Huo ulikuwa ni mfumo wa ibada ambao bila kufanya hivyo hakuna ondoleo la dhambi. Ondoleo la dhambi lilikuwa lazima lipite mchakato huo ambao sasa Yesu aliruhusu kwamba sasa baada ya kufa msalabani, manake huduma zote zikahamia wapi? Mbinguni. Nakumbuka hili lile hekalu lililojengwa duniani alimuonyesha Musa akaona lilivyo. Kwa Musa alikuwa anajenga kulingana na kile kilicho mbinguni, akakijenga hapa duniani. Kwa hiyo zile huduma zote zinakwenda wapi? Mbinguni. Sasa hivi wale walikuwa tunaomba hapo, kiomba manake vyote vinafanya nini? Vinaenda. Sawa Petro? Kwa hiyo haijalishi kwamba mimi niko gerezani leo, sasa nitaendaje nikaomba? Hapana. Hata ukizunguka hapa ukiomba, Mungu anachukua nini? Kwa sababu mwanakondoo yule alikuwa anampelekea mikono, alafu dhambi zihame. Sasa hivi wewe unapoenda unapiga magoti, unapiga magoti, unashika hivi, maana yake ni kana kwamba unamshika nani? Yesu mwenyewe ambaye alikufa na hatimaye yuko mbinguni kwa ajili ya mahusiano yako na Mungu. Ni wewe mwenyewe, si ndio wapendwa? Na wakati mwingine hakuna dhambi, si mtu mwingine ataniuliza ni dhambi gani nayo inaweza kanifanya mimi nikabatizwa. Hata dhambi ndogo, hata ya kusengenya inaweza kufanya kama imefanyika kwa wazi, lakini inawezekana hata mtu mwingine akawa amefanya dhambi kubwa kiasi gani, hata kama kaua, lakini pengine akaua, lakini akamwendea Mungu, kwa sababu swala la maungamo ni la wewe na nani, sio la hapa. Sawa sawa. Kwa hiyo kama kanisa tunaona kwamba mtu anapofanya umeondoa kwenye ushirika, ila arudi kwenye ushirika ni kwa njia ya ubatizo. Ndicho maana tunafanya kanisa kwa ajili ya kulinda image nani, sura ya kanisa. Na ndio maana kwamba kwa sababu watu wakisema huyu mtu ni Mkristo huyu, yuko hivi, lakini bado ana mambo ambayo yamefanyika ya kuliaibisha kanisa na jina la Yesu, ndio maana anabatizwa. Anatakiwa abatizwe ili ajiunge na kanisa. Ndio. Kwa hiyo wapendwa, ni mambo ya wewe mwenyewe kwamba kubatizwa mara ngapi, hilo sidhani kama naweza nikajibu, kwa sababu linategemea wewe umebatizwa. Miongozo yetu ya kanisa nafikiri tutaendelea kujifunza. Mungu awabariki.
Duniani wana wako wamepiga magoti wakikuomba kwa ajili ya kutukuza Bwana.
Tunasema Mwenyezi Mungu, nenda kaguse mioyo ya kila mmoja ambaye ameweza kutenga muda wake kwa ajili ya kuabudu Bwana. Tazama Mwenyezi Mungu, kuna wagonjwa sehemu mbalimbali. Tazama kuna wasafiri na vyombo vya moto ambavyo vimetengenezwa kwa mikono ya mwanadamu. Bwana, nenda wewe ndio ukawaponye. Nenda wewe ndio ukawe dereva. Na zaidi ya yote Mwenyezi Mungu, tazama hata familia zetu ambazo tumetengana nazo kwa muda mrefu. Bwana, huko nje tunazikabidhi mkononi mwako tukiamini kwamba utaendelea kuwalinda na utaendelea kuwaweka katika mazingira ambayo Mwenyezi Mungu mwovu shetani hataweza kupata nafasi ya kuweza kuingiza katika majaribu. Tunaomba Mwenyezi Mungu katika siku ya leo uweze kuwa pamoja nasi. Na hata wababa Mwenyezi Mungu ametamani wangeweza kuwa pamoja nasi katika siku hii, lakini wameshindwa. Nenda kuwajazishia pale wanapopungukiwa Bwana. Tunaomba haya ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Mara baada ya ibada hiyo, PHQ Habari ilifanya mahojiano na mchungaji huyo ili kupata maoni yake kuhusu utaratibu wa kutoa huduma za kiroho magerezani.
Naitwa Adriano Komaini Mwandoa. Ni kiongozi wa huduma binafsi kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato mahali hapa Kizota. Nilifika hapa kwa ajili ya kufanya huduma ya ibada, ikiwa leo ni siku ya Jumamosi ambapo tulikuwa na wafungwa, tunao washiriki wetu wako hapa. Kwa hiyo nilifika kwa ajili ya kuendesha ibada hii na imefanyika vizuri. Na kwa kweli tunashukuru kwamba huduma kama hizi zinapatikana mahali hapa. Wakati fulani watu ambao wako hapa nao wanahitaji kupata huduma za kiroho. Na ninaamini jukwaa la serikali kuona kwamba watu hawa wako mahali hapa, lakini mwisho wa siku wanaporudi uraiani wanabadilika. Na sasa kama viongozi wa kiroho tunao jukumu la kuhakikisha pia wanapata hiyo sehemu ya mambo ya kiroho ambayo yanaweza yakawasaidia na ili wanaporudi wawe ni raia wema. Na kwa kweli nashukuru gereza hili limetupatia fursa hiyo, na hata leo nilikuwa na ibada, lakini hata nyuma hapo tumekuwa tukija na tuliendesha hata huduma ya ubatizo. Tuna washiriki wetu kadhaa walipata kubatizwa kwa sababu uongozi umeona ni kuna umuhimu huo. Na kwa kweli nashukuru tunaongea na washiriki kupitia masomo ambayo tunayatoa, wakati fulani wanapata faraja sana na inasaidia wanapoishi mahali hapa kuondoa msongo, wakubali hali iliyopo, lakini tukiwaombea kwamba siku moja wanapotoka warudi uraiani wakiwa ni watu wenye amani. Kwa hiyo sisi tunashukuru, tunaombea viongozi hawa ambao wameruhusu hii, na tunaombea uongozi wote kwa ujumla waendelee kuruhusu nafasi hizi kwa ajili ya kuwaona watu hawa. Tunashirikiana katika malezi, wao wanashiriki kwa namna moja, lakini na sisi kama viongozi wa kiroho tuna nafasi kubwa ya kuhakikisha watu wetu wanapata pia ibada, na pamoja na kwamba wamefungwa hapa, lakini pia wana haki hiyo ya kupata ibada na uongozi unatambua hilo. Kwa hiyo nashukuru sana.
Huduma za kiroho magerezani zimekuwa na mchango mkubwa katika kuwarekebisha wafungwa na mahabusu, hali inayopelekea kuwa na amani na utulivu magerezani na hata kupata watu bora mara baada ya kumaliza vifungo vyao na kurudi uraiani kuungana na jamii. Hivyo viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali mnasisitizwa kufika magerezani kuomba kibali kwa ajili ya kutoa huduma za kiroho kwa ustawi wa imani za waamini waliopo magerezani. Na hapa tumefika tamati ya makala yetu kwa leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kuletea makala hii, mimi ni Geoffrey Jaka wa PHQ Habari.